Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumekuwa tukishuhudia ex wa Shilole ambaye ni Nuhu Mziwanda bana, amekuwa akipitia kipindi kigumu sana. Tumekuwa tukimuona kwenye mitandao ya kijamii haswa haswa ukurasa wa Instagram akiwa anaomba msaada kwa wasanii wenzake kwamba anapitia kipindi kigumu sana katika swala zima la kiuchumi. Lakini pia tulishuhudia Nuhu Mziwanda aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia peji yake ya Instagram akiwa anamuomba msaada msanii Diamond Platnumz aweze kumsaidia hata kolabo moja tu, ili mradi tu mziki wake ukifika mbali basi ataweza kupata pesa na msanii Diamond atakuwa amembusti kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tumeona juhudi zote hizo ambazo Nuhu Mziwanda amezifanya ni kama vile alikuwa anafanya swala ambalo halina umuhimu, yani katika ujumbe wowote huo ambao aliweza kuandika msanii Diamond Platnumz hakuweza kumjibu wala hakuweza kumtafuta kwa namna yoyote ile. Ni kama vile aliamua kumpotezea Nuhu Mziwanda, na baadaye Nuhu Mziwanda akaendelea kutafuta msaada huku na kule kwa ajili tu ya kuweza kupata chochote kitu na kulea familia yake. Tunafahamu Nuhu Mziwanda ana mke na watoto wawili. Sasa ni kama vile mziki umemgomea na Nuhu Mziwanda kwa sasa hivi hana kazi yoyote ya aina yoyote ambayo anaifanya, na kama ambavyo tunafahamu bana, mastaa, ukishakuwa star tu bana, kuishi maisha ya kawaida inakuwa ni tofauti sana, na watu wakikuona kwenye daladala au kwenye bajaji basi ni picha nyingi tu utaanikwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama vile ukiwa star alafu huna hela bana, maisha yako yanakuwa magumu sana, kwa sababu utaanza kusemwa kwenye mitandao ya kijamii bila msaada wa aina yoyote. Sasa baada tu ya Nuhu Mziwanda kuweza kuanika waziwazi hali yake ya kifedha sio nzuri, bana, ex wake ambaye ni Shilole bana, mama la mama, ameamua kumsaidia Nuhu Mziwanda. Kwanza kabisa ameweza kuposti picha ya Nuhu Mziwanda katika peji yake ya Snapchat, katika Snap Story akaandika maneno kama yakiwa yanasema, naumizwa sana na maisha yako ya sasa, hata kama tumeachana, njoo Shishi Food nitakusaidia kama mdogo wangu. Sasa huo ujumbe kidogo unautata hapo mwisho kwamba Shilole amemwambia nitakusaidia kama mdogo wangu. Sasa leo hii Nuhu Mziwanda amekuwa mdogo wake kweli, na wakati aliwahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, bado huu ujumbe wa Shilole umeendelea kuwa na utata, lakini ameamua kutoa msaada yeye kama mwanamke ambaye aliwahi kuwa na Nuhu Mziwanda katika mahusiano ya kimapenzi, basi kwa hali ngumu ambayo anaipitia, basi amemuita Shishi Food ili mradi tu waweze kudiskasi mambo kadhaa ambayo Nuhu Mziwanda anapitia. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu msanii Shilole na yeye pia ni msanii wa sanaa ya muziki, huenda akampatia kolabo Nuhu Mziwanda na kolabo hiyo ikafika mbali zaidi. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu Shilole ni mwanamke ambaye yupo karibu sana na msanii Diamond, huenda kupitia Shilole basi malengo au nia ya Nuhu Mziwanda kufanya kolabo na Diamond ikafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Shilole bana ni dada mkubwa sana kwa Diamond na Diamond anamheshimu kwa kiasi kikubwa sana, huenda akafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kufanya kolabo na msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona ni kwa namna gani Shilole ameamua kumsaidia Nuhu Mziwanda licha ya kwamba ni mwanaume ambaye alimfanyia mambo mengi sana hapo nyuma, lakini Nuhu Mziwanda ujana ukamzidi, basi akamsaliti Shilole na Shilole akaamua kuachana naye. Kwa sasa hivi Shilole basi tunaweza kusema ana maisha yake, ni mwanamke mjasiriamali, ana hoteli yake ya Shishi Food, ana biashara nyingi sana ambazo Shilole anazifanya na zinamsababisha aendelee kutamba mjini. Na kwa sasa hivi tunaweza kusema mwili wa Shilole umeamua kukubali, amenenepa kweli kweli, na ex wake Nuhu Mziwanda basi atakapomuona kwa karibu bana atatamani sana angekuwa naye mpaka leo hii katika mahusiano ya kimapenzi, lakini imekuwa tofauti na Nuhu Mziwanda anapitia kipindi kigumu, na Shilole watu wengi sana wamefurahishwa na hilo jambo ambalo amelifanya la kumuita Nuhu Mziwanda kwa ajili tu ya kumsikiliza na kufikiria ni kwa njia gani ambapo ataweza kumsaidia na yeye aweze kujiinua kiuchumi na kusimama yeye kama msanii katika sanaa yake ya muziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.